Haya basi, kama kuna kitu ambacho Wakenya wanajadili jana jioni yote kwenye mtandao, kuna hashtag ambayo ilikuwa inatembea, nami nikaketi nikajiuliza, kweli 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 kweli, hashtag yenyewe ilikuwa hivi: #UnlockOurCountry, we want to work to feed our families, hospitality, entertainment, tourism, education. Kama uliona mpaka bendera ya Kenya ikawapo. Mara nikaketi nikajiuliza, na watu wengi waliweka mpaka kwenye status ya kwao, #UnlockOurCountry. Lakini mimi nikauliza, hata leo naamkia #UnlockOurCountry, na ni Wakenya walikuwa wanazungumza na rais, ni Wakenya walionyesha ghadhabu yao kwenye mtandao. And by the way, Rais Uhuru Kenyatta alisema yuko kwa Twitter. Alisema yuko huko kwa Twitter, so kama mnafikiria mnampasha kwa Twitter, alisema yuko huko, but najua wandani wake na advisors wake wako hapo. Lakini mimi nikauliza, kuna kibao cha Franco kinaitwa Lead Director General, kwamba wakati mwingine kiongozi anaweza kawa mzuri lakini maadvisors wake wakawa wabaya. Mimi nauliza tu, hata wakati tuna vent na kukasirika kwenye mtandao na kuandika na kutuma jumbe kwa rais, hebu jiulize, wewe una mbunge, una MCA, una senator, una governor. Wengi wa hawa watu hukutana na rais, hawajai jua unalala njaa, hawajawahi jua kwamba Wakenya wana hustle, because Kenyans ni wamebaki kuzungumza na rais direct. Mpaka nikajiuliza, I thought tuna viongozi wengine tunaona kila siku State House, hawezi ambia rais ndio hata kabla ufanye hili. Kuna watu wengine mpaka rais wauliza vile kunaenda nifanye aje, vile kunaenda nifanye aje. So tunaweza tukalaumu rais, lakini tujiulize, kuna viongozi ambao tulichagua na wao wanashinda Ikulu, wakati mwingine wanaongea na rais kila siku, hawajui maslahi yenu kama Wakenya. Na ungekuwa rais ungefanyaje? Upande mmoja kuna corona, hospitali zimejaa, oxygen balaa, ICU balaa. Upande mwingine Wakenya wanalia njaa, Wakenya wanalia kazi. Kama ungekuwa rais ungefanyaje?
Gumzo Mtaani, hoja za